Ibada yetu tunakwenda kwa maombi ili tuweze kupandisha bendera na kumwambia Mungu tayari tumekuwa mahali hapa. Ndiyo Bwana, tunainua utukufu wako, tunasema asante e Bwana kwa neema ambayo umetupatia tena na kutuwezesha kuingia katika hema lako. Hii ndiyo agizo lako Bwana, umesema tukusanyike, na tunapokusanyika unalo hakikisho kwamba wewe Bwana uko pamoja nasi. Baba, tunasema tena utukufu, heshima vikurudie, maana tulipendezwa na kuona vema ukatutoa katika pande zote nne za mji wa Virginia, mji wa Richmond, Bwana, na kutuleta mahali hapa ili tukutukuze. Tunaomba sasa Bwana uanze pamoja na sisi, maana bila wewe hatuwezi jambo lolote. Kama vile Musa na Israeli walijua kwamba kutembea na wewe Mungu ndiko kunakuwa nguvu, ndiko kunakuwa uweza, ndiko kunakuwa mamlaka, ndiko kunakuwa uponyaji. Nasi vile vile Bwana tumetambua ya kwamba sisi hatuwezi jambo lolote wewe usipokuwa pamoja nasi. Kama ulivyo mwanzilishaji wa mambo yote, kubali Bwana uanze pamoja nasi. Tunakuhitaji Bwana. Acha mbingu zifunguke mchana wa leo kwa ajili ya taifa lako. Malaika watendakazi wakishuka Baba na kutenda kazi mahali hapa. Mwenyewe Bwana uongoze ibada ya siku ya leo. Tunaweka ndani ya vitanga mikono yako kila programu yote Mungu ambayo itakwenda kufanyika mahali hapa ibarikiwe na wewe Baba. Zaidi ya yote tunaacha ndugu zetu bado wangali njiani. Mungu waongoze katika amani na salama yako. Wanapofika katika hema lako, nasi tulisifu jina lako Bwana. Asante Baba yetu, tunaamini utakuwa pamoja na sisi na hadi ukingoni utamaliza pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tuomba, amen. Amena. Tutachukua vitabu vyetu vya wokovu ya Kiswahili
Turatwara ibitabo byacu bya
kwenye namba yake ya 13.
Turaririmba ururirimbo rw'inamba 13.
Nani aweza kuniweka huru? Ni Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi, nguvu kushinda nipate kwani kwa damu ya Yesu Mwokozi. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu kati damu ya Mwokozi. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu kati damu yake Yesu. Nitaweza je kuvunja tamaa kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, nikaribie kisima cha damu ya Yesu. Kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu ya ajabu kati damu ya Mwokozi. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu kati damu yake Yesu.
Nguvu ya damu ya Yesu na nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu katika ya Mwokozi. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu katika kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu ya ajabu katika ya Mwokozi. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu katika damu yake Yesu. Amena.
Amen.
Tutafungua Biblia zetu kwenye Zaburi yake ya 12.
Turugurura amabibiriya yacu muri Zaburi 12.
Tutasoma mistari minne tu,
Turasoma imirongo ine gusa,
mstari wa kwanza hadi wa 4.
umurongo wa mbere gushika ku wa kane.
Neno linasema, Bwana uokoe, maana mcha Mungu amekoma, maana waaminifu wametoweka katika wanadamu. Husemezana yasiyofaa kila mtu na mwenziwe, wenye midomo ya kujipendekeza, husemezana kwa mioyo ya unafiki. Bwana ataikata midomo yote ya kujipendekeza, nao ulimi unenao maneno ya kiburi. Waliosema, kwa ndimi zetu tutashinda, midomo yetu ni yetu wenyewe. Ni nani aliye Bwana juu yetu? Amen.
Amen.
Basi tutakwenda kwa maombi
Turagenda gusenga
kumwomba Mungu msamaha.
kubwira Imana itubabarire,
Maana huyu Daudi alikuwa anaongea kwa ajili ya watakatifu wa Bwana.
kuko uyu Daudi ariko aravuga kuberanda b'Imana.
Na katika watakatifu wa Bwana ndipo amekutana kuna wale ambao wametoweka,
Muri abo beranda b'Imana nibo yasanze bamwe baza bapfuye,
wale ambao wameenda kinyume na mapenzi ya Mungu,
abagiye gutandukanya n'ubugombe bw'Imana,
wale ambao wametenda sawasawa na kujipenda kwa mwanadamu,
abakoze ibyo imitima yabo yifuza,
hata midomo yao ikanena hila,
eka n'iminwa yabo ivuga ibitabereye,
midomo yao ikanena mambo ya kujipendekeza,
akanwa kabo kavuga amajambo yo kwishima,
midomo yao ikanena mambo ya unafiki.
akanwa kabo kavuga ibintu by'uburyarya.
Ndipo Daudi akamuonesha Bwana,
Nico gituma Daudi yaciye yereka Imana,
akasema, kati ya wanadamu hao wote
avuga hagati y'abo bana b'abantu bose,
ni nani mwanadamu awezaye kuwa juu yetu kama wewe Mungu?
n'uwawe umwana w'umuntu yashobora kuba hejuru yacu nka wewe Mana,
Maana aliona yote imekuwa ubatili.
kubera yabonye byose ari ubusa.
Lakini ukishuka kidogo, anaendelea kuongea na kusema kwa yule ambaye anajitambua, ambaye njia zake hazikumpendeza Bwana,
Ariko umanutse gatoya arabandanya avuga kuri urya yimenya, kurya amenya inzira ziwe zitabereye imbere y'Imana, akagaruka imbere y'Imana, nawe azokira.
anapomrudia Bwana naye atapona. Amen, amen.
Amen.
Inawezekana kwa siku hizi chache ambazo tumeachana,
Birashoboka kuri iyi minsi mikeya twatandukanye
tuliweza kunena mambo yasiyompendeza Mungu.
twaravuze ibitabereye imbere y'Imana,
Macho yetu yaliweza kutazama yakawa chukizo kwa Mungu.
amaso yacu yararavye Imana.
Hata Hata na masikio yakasikia mambo ambayo yamekuwa chukizo kwa Mungu.
N'amatwi yarumviriza ibitabere Turi imbere y'Imana.
Kwa hiyo tuko mbele za Mungu. Mungu wetu ni Mungu mkamilifu, ni Mungu ambaye ni mtakatifu, na anahitaji tunaposogea mbele zake tuwe watakatifu.
Imana yacu ni Imana yera, ni Imana yera, kandi yifuza iyo twegeye imbere yayo tube twere natwe.
Vile vile neno lake linasema yule ambaye atasema hakufanya dhambi huyo ni muongo.
Kuko ijambo ryayo rivuga uzovuga nta cyaha yakoze yumubesha,
Maana maisha ya mwanadamu ni maisha ya kupinduka pinduka.
kuko ubugingo bw'umwana w'umuntu ni ubugingo bwo guhindagurika.
Asubuhi anaweza kubaliwa na Mungu na jioni Mungu anaweza akamkataa.
Mu gatondo ashobora kwemerwa n'Imana, ku mugoroba Imana ikamwanga.
Kwa hiyo kumbuka kwa yale ambayo umeyapitia,
So wibuke ibyo waba waraciyemo
ambayo inaweza sababisha saa hii usione uso wa Mungu.
byotuma aka kanya Imana itakubona.
Umwambie Bwana, niko hapa, ninahitaji unisamehe.
Bwira Imana ni ngaha ngomba umbabarire.
Karibu kwa maombi.
Kaze ku masengesho.
Ndiyo Bwana, sisi ambao hatukufaa, sisi ambao hatukustahili, ambao uliona vema utukusanye siku ya leo, tuweze Bwana kusogea patakatifu pa patakatifu pako Baba. Bwana, tulitambua kwamba wewe ni Mungu mtakatifu na vyote vinavyokusogelea Bwana ni vitakatifu. Ndiyo sababu sisi pamoja na nyumba zetu, pamoja na waume zetu, pamoja na wake zetu, pamoja na wazazi wetu, pamoja na watoto wetu, Baba, tunashuka mbele zako, tunaanguka mbele zako Bwana, maana tumekosa kwa ndugu zetu na tumekosa kwa mbingu. Tunaomba utusamehe. Acha iwe asubuhi ya kusamehewa na wewe, iwe asubuhi tena Bwana tutakubaliwa na wewe. Baba, usingalituonea kwa jicho la hukumu, lakini Bwana utuangalie kwa jicho lako la rehema, maana utakapotuangalia kwa rehema yako Mungu, ndipo tutapona, ndipo Bwana tutakubalika tena kufanyika upya wana katika nyumba yako Baba. Tunaomba utusamehe Bwana, tuko mbele za uso wako. Hakika Baba, wakati mwingine tunapotamani kuzungumza, tunazungumza kama wanadamu, tunafikiria kwamba inapendeza na kufurahisha, lakini machoni pako Bwana inakuwa chukizo. Tunaomba utusamehe katika mazungumzo yetu ambayo hayapendezi Bwana, ambayo hayafurahishi Bwana. Tunaomba uturumie, tunaomba utusamehe. Oh, haleluya. Baba, wakati mwingine tunafikiri kuwa na upendo, kumbe mbele zako ni unafiki. Tunaomba Bwana, oh Kristo wa Nazareti, utusamehe katika hayo yote. Tuhurumie Bwana, tunaanguka mbele zako, tunalia na kuomboleza, maana tukustahili hata kukanyaga miguu yetu patakatifu pako, lakini kwa neema yako Mungu Bwana, ndiyo sababu tuko hapa. Baba, utusamehe na uturumie, maana uko mwingi wa hasira, bali uko mwingi wa rehema. Rehema zako Baba zatosha asubuhi ya leo. Turehemu Bwana, chunguza maisha yetu, chunguza tabia zetu, chunguza yote Bwana tunayoyapitia, chunguza yote tunayoyafanya yasiyostahili Mungu wetu. Bwana, utuondolee mbali na sisi, na zaidi ya yote Mungu wetu Baba, utufanye kuwa kamilifu, tuyatende yale yanayokupendeza Bwana, kupitia damu ya Yesu Kristo ituwezeshayo katika yote Bwana. Tunaomba tukiamini, amen. Amen. Nzuri
Tuweze mwanya mwiza,
ambao ni muda wa kupokea wageni walio kati yetu.
ni umwanya wo kwakira abashitsi bari hagati yacu.
Acha basi nimsimamishe mchungaji Innocent
Reka mpe ikaze Pastor Innocent
kwa kipindi hichi atukaribishie wageni kati yetu.
kuri uyu mwanya twakirire abashitsi bacu.
Na Yesu kama unampenda.
Karibu.
Amen, amen, amen.
Tunafika muda mzuri wa kukaribisha wageni.
Tugeze mu mwanya mwiza wo kwakira abashitsi.
Kama kuna mgeni katikati yetu
Nimba hari umushitsi hagati yacu,
atasimama pepe kanisa.
ashobora guhaguruka aramushikira.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona sote ni wenyeji wa nyumba.
Ndabona twese turabasangwa bo muhira.
Basi tutapiga kelele na kumshangilia Yesu kutufikisha tena siku ya leo.
Turagira ibigeregere duhimbaza Imana kuri
Haleluya! Mungu awabariki.
Imana ibahezagire.
Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakwenda kusimama sote ili tuweze kumsifu Mungu.
Tugiye guhaguruka twese kugira duhimbaze Imana yacu.
Na katika kusifu kwetu vile vile tutamwabudu Mungu wetu.
No guhimbaza kwacu ari tura praise, worship.
Niombe hivi, tutakapofika wakati wa kuabudu,
Ndabasaba uku nitwashika mu mwanya wo guhimbaza,
usingoje mpaka yule ambaye ametaja aombe.
nturindire ngo urya batoye ngo ari we asenge gusa.
Huu ndio wakati kila mtu anaongea na Mungu.
Uyu ni umwanya kila muntu avugana n'Imana yiwe.
Amen.
Amen.
Hatuko katika sala,
Ntituri mu mwanya wo kuvuga Data wa twese,
hatuko musala, lakini tuko kwenye maombi.
ntituri mu mwanya wo kuvuga Data wa twese, ariko turi mu masengesho.
Ni wakati kila mtu anaongea na Mungu yale ambayo Mungu anamuongoza.
Ni umwanya kila muntu avugana n'Imana ibyo Imana imuyobora.
Lakini katika sala tutasema Baba yetu, na sisi wote tunaenda Baba yetu.
Ariko muri bijya bya Data, umuntu umwe aza kuba umumama,
Mmoja atakuwa akina mama na mtu mwingine atakuwa akina baba.
uwundi aza kuba umupapa.
Sasa
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe Oh, asiyebadilika ni Yesu peke yake. Asiyebadilika ni Yesu peke yake. Oh, asiyebadilika ni Yesu peke yake. Oh, asiyebadilika ni Yesu peke yake.
Pa kuinuka, tunakuja tena mbele zako, mfalme wa wafalme, mkombozi wa wakombozi, tukileta kanisa lako Baba, watoto wako ambao umewakusanya siku ya leo. Tumekuja na mahitaji mbalimbali mfalme. Kuna wale wameacha ndugu zao wagonjwa, kuna wale Baba wako mahali hapo wakiwa wagonjwa, kuna wale wamekuja wakiwa na mahitaji mbalimbali. Jehova, tunakuja mbele zako Baba kuinama na kuinuka, kuabudu na kukusifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunaalika nguvu zako Baba, tunaalika uwepo wako mahali hapa Baba. Shuka, gusa huyu baba, gusa huyu mama katika madhaifu ya mwili. Ona ameacha yote akaja kuabudu. Baba, tunakuja kutafuta Baba ni baraka zako, tunakuja kuomba ni nguvu zako za kushinda shetani na majaribu ya ulimwengu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tuko mbele zako, tunaleta ibada ya leo mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ibada yetu ya leo iwe ibada tofauti na ibada zote tuliwahi kuona. Tunaalika Roho wako Mtakatifu, tunaalika uwezo wako Baba, tunaomba uongozi kutoka kwako. Wezesha msimamizi wa leo, wezesha waimbaji wa leo, wezesha programu yote ya leo, tusiposahau mhubiri wa leo. Acha Mungu wetu ushuke ufanye kazi, badilisha kile ambacho kilikuwa kimeshindikana ndani ya huyu baba, ndani ya huyu mama. Uwezo wako utembee kufungua wote waliofungwa, waliojikatia tamaa, waliopoteza furaha ya wokovu wao. Tunaomba tena, rudisha watoto wako furaha yako katika jina la Yesu. Baba, hatutasahau mahitaji ya familia zetu. Kuna zile familia zina matatizo, wende uwe mtetezi. Kuna zile familia zimeonewa na ibilisi, wende uwe mtetezi kwa familia hizo. Kuna zile ndoa zina matatizo, wende uwe jibu kwa ndoa hizo katika jina la Yesu. Tuna wale wanafunzi wanahitaji kusaidiwa na wewe kwenye masomo, wende uwe hekima kwao katika jina la Yesu. Baba, hatutasahau kuleta nchi zetu, nchi za Afrika, nchi ya Kongo, nchi ya Burundi, nchi ya Rwanda, nchi ya Uganda, nchi zote zenye matatizo, nchi ya Somalia. Baba, tunaomba amani, tukiombea na nchi hii ambayo umetuleta ndani, tukiomba amani na utulivu, tukiombea uchaguzi unaoenda kufanyika. Mungu, uende usimame ndani ya uchaguzi huo. Asante Mfalme, asante Mtakatifu, tunakuita tena ndani ya ibada hii. Njoo usimamie, njoo uongoze, njoo kila mmoja aliyekanyaga na mguu hapa aone majibu kwa mahitaji yake. Kuna yale mahitaji ambayo yamekuwa sugu, yamekuwa hayawezekani, yameitwa hata majina ambayo Mungu wanadamu wamejikatia tamaa, bali kwako hakuna kinachoshindikana. Kuna wale wajamzito wanahitaji msaada wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa wafalme, mtakatifu wa watakatifu. Kuna wale watoto walioshindikana wanahitaji mkono wako, waguse, watembelee, wabadilishe katika jina la Yesu Kristo. Kuna wale wa baba wameshindikana, kuna wale wa mama wameshindikana, wanahitaji mkono wako, waguse na kuwabadilisha na kuwajenga upya. Mungu tunakuita, mfalme tunakuita, tunainua kanisa lako mikononi mwako, tukiomba uwe mfalme na mtawala wa kanisa lako. Baba, tunaleta viongozi wako Baba, tunaleta akina mama, tunaleta akina baba, tunaleta vijana na wasichana, tunaleta na watoto wadogo mbele zako. Tunaomba hema lako litufunike. Programu yote Baba inayobaki, tunaomba mkono wako utuongoze kupitia jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaomba machache tukiamini utatenda zaidi. Amen. Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamee makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wanaotukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Amena.
Ndio ulikuwa muda wa kuabudu Mungu
Wari umwanya wo guhimbaza Imana
na kumsifu.
no ku worship.
Ninaamini umemwabudu Mungu wako katika roho na kweli.
Ndizera yuko wahimbaje Imana yawe mu kuri no mu